Milele, ndiwe kuhani hata milele. Ndiwe kuhani hata milele, hata milele. Ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano wa Melkizedeki, kwa Melkizedeki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Dodoma, Mhashamu Askofu Mkuu na Balozi wa Baba Mtakatifu huko New Zealand, Baba Novatus Rugambwa, na Mheshimiwa mapadri katika nafasi zenu mbalimbali. Niheshimu uwepo wa mkuu wa idara ya elimu jimbo Padre Chrysant Mganga na mkuu wa idara ya liturujia jimbo Padre Abel Mwenda na mapadri wote, wageni wetu kutoka nje ya nchi na wa ndani ya nchi, wapendwa waumini, wanakwaya kutoka kigango chetu cha Bigili na wapendwa wanafunzi. Kristu tumaini letu. Mambo mambo. Basi wapendwa, tunatumia hii salamu tunapochangamka na watoto hapa na vijana. Basi leo ni siku maalum wa shirika letu la masista wa Bikira Maria wanaofanya utume wetu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini maalum kabisa katika jimbo letu kuu la Dodoma, ambapo wanafungua na kuzindua majengo haya na shule hii ambayo inatoa elimu hasa kwa kumuona mhitaji, ni elimu ya baraka ya huruma ya Mungu. Basi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uwepo wa masista hawa jimboni kwetu na katika nchi yetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha hata watoto wetu hawa wakapata elimu. Basi tunakukaribisha sana Baba Askofu Mkuu wetu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Baba Beatus Kinyaiya, uweze kutuongozea matukio yote yatakayoambatana na tukio hili kwa kuanza kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Karibu Baba.
Wapendwa wa familia ya Mungu, Baba Paroko ametukaribisha sisi sote mahali hapa, na mimi nawakaribisha kwa ibada hii ya misa takatifu. Kwa namna ya pekee Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, ambaye yote haya yamewezekana kwa sababu alianza yeye ndiye alianza kuyachimba chimba mpaka yakafikia mahali hapa. Askofu Mkuu, Your Grace, naomba usimame tena kwanza wakuone vizuri. Asante sana baba. Basi na wengine wote tunawakaribisha kwa ibada hii. Na leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtume Mathayo. Yeye kati ya Mitume wale 12 wa Yesu, ndiye aliyekuwa msomi wa hali ya juu zaidi. Wengine wote walijua elimu ya kutosha tu kusoma vile vitabu vitano vya Musa, lakini huyu alikuwa amebobea katika usomi. Nimefurahi kwamba leo tunabariki mahali hapa, mahali kwa wasomi, kwa kuanza na msomi aliyebobea. Tunamwomba huyu mtakatifu atusaidie, atuombee kwa Mwenyezi ili shule yetu iendelee kusonga mbele na ninyi wote vijana muweze kuwa kama yeye. Basi kwa kuwa tumeshamkosea Mungu, tuanze kwa kujuta dhambi zetu na kumngamia Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie Bwana,
Huruma isiyosemeka ulipenda kumchagua mtoza ushuru Mathayo apate kuwa mtume mtakatifu. Utujalie na sisi tukitegemezwa na maombezi na mfano wake, tukufuate wewe na kustahili kuambatana nawe kwa nguvu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 7 na aya ya 11 hadi aya ya 13. Na wasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu katika kufika kwenye cheo cha kimo na utimilifu wa Kristo. Neno la Bwana.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Ee Mungu, tunakusifu, tunakukiri kuwa Bwana. Jamii tukufu ya mitume inakusifu. Alleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Yesu alipokuwa akipita, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana.
Nipende kumkaribisha kati yetu Waziri wa Elimu Mr. Mkenda pamoja na waheshimiwa waliokuja nao. Karibu sana mheshimiwa. Wapendwa wa familia ya Mungu, sehemu ya Injili tuliyosikia sasa hivi inazungumza mambo mawili. La kwanza, wito wa Mathayo. Huyu tunaambiwa alikuwa mtoza ushuru, au kwa lugha nyepesi alikuwa mfanyakazi wa TRA ya zamani hizo, na Yesu anamwita amfuate. Na wazo la pili ni huyu Mathayo basi, baada ya kuwa ameitwa, anaamua siku nyingine anaamua afanye party, awaalike na wale wenzake ambao alifanya kazi nao, na alafu ya kuaga, hiyo naweka mimi na nafikiri hivyo, na anamwalika Yesu pia kwa hii party. Sasa ningependa tutazame hiyo sehemu ya kwanza ya huyu Mathayo kuitwa. Kwa nini Yesu amwite Mathayo? Alishaita wengine. Mathayo alikuwa namba 7 katika listi ambayo Yesu aliwaita hawa mitume wake, na baadaye ataita tena wengine mpaka wanafika 12 au 12. Sasa kwa nini Yesu anamuita Mathayo? Kwa nini Yesu aliwaita hao wote mitume hawa 12? Ni kwa sababu alitaka ile kazi yake aliyokuja kuifanya duniani iendelee, iendelezwe. Na kazi yake kubwa ilikuwa ni hii. Ukichunguza maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo utaona mambo manne makubwa. La kwanza, alikuja na alifanya bidii kubwa sana katika kufundisha. Utamsikia yuko milimani kule anafundisha, utamsikia yuko kwenye makanisa, masinagogi anafundisha, utamsikia yuko pembeni ya ziwa. Mnakumbuka alipokwenda kuwafuata kina Petro wanavua samaki, mnakumbuka? Akakuta hawakupata chochote, wanasafisha nyavu zao. Basi Yesu akaanza kufundisha, akaona watu wanamsonga, akamwambia Petro, nipe mtumbi wako. Akampa mtumbi, akakaa mbele kidogo ya maji, akaanza kufundisha. Yaani Yesu ni kufundisha, fundisha, fundisha, fundisha. Na alifundisha nini? Mengi. Alifundisha watu namna ya kuishi vizuri, alifundisha watu namna ya kuepana na mwovu shetani, alifundisha maadili kifupi. Alitaka watu waishi maisha safi yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la kwanza hilo, kufundisha. Muda mwingi alitumia kufundisha. Cha pili ambacho Yesu alifanya ilikuwa kuwasaidia watu wenye shida. Utasikia kila alipokuwa mahali kwenda kufundisha, watu walileta wagonjwa wao makundi kwa makundi. Walileta vipofu, viwete, wasiosikia, mpaka wenye safura wanaletwa. Yesu anaponyesha tu, wala asemi wewe safura toka hapa, wala mpaka magonjwa makubwa kabisa, watu waliopagawa, Yesu anaponya, hawana shida. Kwa nini? Kwa sababu anataka watu waachane na matatizo hayo, iwe ni ukoma, iwe nini, hilo.
Yesu analifanya alipopata mwanya au ilipotokea kwamba watu anaowafundisha wamechelewa kuondoka na wana njaa, alikuwa anawalisha. Mtakumbuka Biblia inasema alilisha watu 4,000, halafu wakala na mabaki wakakusanya makapu mangapi? 7. 7, wale 4,000 ilikuwa 7. Alafu mahali pengine akalisha watu 5,000. Lakini hakika walikuwa zaidi. Si akina mama wakutaja? Na akina mama wanakuwa wengi. Mimi nafikiri kwa 12, 15,000. Na mama walikuwa wengi zaidi. Wakakusanya makapu mangapi? 12 mliosema sasa. Huyu ndio Yesu huyo. Hataki watu wapate shida. Na alipolisha hawa mara ya mwisho, anawaambia mitume, walisheni watu. Wanamwambia mzee, hatuna kitu. Anasema msitanie bwana, hebu tafuteni kitu. Ndio wanaona ile samaki michache na mikate mitano, ndio wanagawa, wanashiba. Huyu ndio Yesu. Hataki watu wapate shida. Na Yesu huyo huyo alipokuwa anamaliza sasa safari yake hapa duniani, nakumbuka siku ya Alhamisi Kuu, anaamua kuwaosha wafuasi wake nini? Aliwaosha mikono. Kumbe afadhali. Mnasomaga Biblia. Akawaosha. Alafu akamwambia, ninawafundisheni ni mfano, mkasaidiane, mkatumikiane, mkapendane. Sasa hayo ndio Yesu alitaka yaendelee duniani. Ndio maana anawaita hawa ili waje kuendeleza kazi hiyo. Kwa tumejua kwa nini Mathayo anaitwa. Naye Mathayo akawa mwaminifu, akasikia ule wito, naye akaenda kuhubiri huko na huko. Na Mathayo huyo huyo ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika Afrika, hapo juu tu Ethiopia. Alikuja kuhubiri hapo juu na alifia hapo. Akaenda zake. Lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haikuishia kwenye mitume. Ile kazi iliendelea na Yesu aliendelea kugusa watu mioyo ili wafanye hiyo kazi. Na mojawapo ya mtu ambaye hatuwezi kuondoka hapa bila kumtaja ni mwenye heri Aloysius Schwartz. Alikuwa nani? Alikuwa Marekani, alizaliwa Marekani mwaka 1930. Baadaye akaenda seminari akapata upadre mwaka 1957. Na wakati anapata upadre tayari alishakuwa na huo msukumo, sababu alishasoma mambo mengi kuhusu Yesu. Hilo la kupenda kuwasaidia wenye shida lilikuwa linamkereketa kweli. Kwa hiyo anapopata upadre anajiuliza, nikafanye kazi wapi? Nikae paroko Chamwino au nikafanye kazi wapi kwenye shida kubwa kabisa? Akapewa paroko mahali fulani akakataa. Akafanya muda mfupi akaondoka. Wakati ule kulikuwa na waheshimiwa wangu hawa wa Korea, kutoka Korea. Korea ni kamchi kamoja hivi, lakini kamegawanyika sehemu mbili. Kuna Korea Kaskazini na Korea Kusini. Mwaka 1950 walipigana wenyewe vita ya ndani. Kule juu wakasaidiwa na Warusi na Uchina, na kule kusini wakasaidiwa na Marekani. Sasa ile vita ilibomoa kweli ile nchi. Watu wanaume wengi wamekufa vitani, kwa hiyo wameacha yatima wengi, wajane wengi, watu wamevunjwa vunjwa, shida, tabu. Sasa baba huyu akasema, aha, huko ndiko Yesu anataka niende nikafanye kazi, nikawasaidia wenye shida. Kwa hiyo akaenda kule. Masista watasema baadaye ushuhuda wao wa huyu baba yao. Akaanza kukusanya wenye shida, watoto na wagonjwa. Sasa alipokusanya watoto na wenye shida, hakuweza kuwatumikia yeye mwenyewe wote. Kwa hiyo anafanyeje? Anaamua kuomba wadada fulani waliokuwa Walegio Maria wamsaidie kulialia watoto hawa, lakini akaona haiendi. Akasema no, nitafute shirika la masista ambao watalea hawa watoto. Ndio mwaka 1964 akaanzisha ile shirika la hawa masista, wanaita masista wa Maria. Na wao wakapokea ile spirit ya baba yao, wakakazana pamoja naye, wakaendeleza kujenga vijiji vya watoto, wakajenga hiyo shule moja kule Seoul. Haya yote kupokea kile ambacho Yesu alikuwa ameagiza. Sasa kwa nafasi ya leo, huyu baba hajawa mtakatifu bado, ni mwenye heri. Kwa hiyo niwaombe wote tunaposali leo jioni, Mwenyezi Mungu aonyeshe miujiza yake ili aweze kutangazwa mtakatifu. Sawa eh? Kwanza tumpongeze huko mbinguni, aje huko mbinguni. Masista hawa wakaendeleza kazi ya uimbaji, wakaendeleza shughuli hizo, na kwa bahati ndugu yetu, kaka yetu, Askofu Mkuu Novatus Rugambwa akawa maeneo yale kama balozi wa Baba Mtakatifu, akawaona, akawaambia masista, wenye shida sio huku tu, hata kule Afrika wapo, hata Tanzania kule wapo kwetu. Wakawa interested masista hawa, wakasema hebu ngoja tukaone. Akawaleta, wakaja kwangu, wakaenda Dar es Salaam pia, wakaona haya maeneo, ndipo walipoamua kujenga shule moja ya wasichana Dar es Salaam na hapa ya wavulana kwa ajili ya kutekeleza kile kile ambacho Yesu alikuwa ameagiza, kuwasaidia wenye shida, wahitaji. Na leo tuko hapa, maajabu haya mnayoyaona ni kazi ya hawa masista wakifuata spirit ya mwanzilishi wao ambaye anamsikiliza Yesu kwa karibu sana. Nilikuwa hapa mwaka jana pia kubariki eneo hili, lilikuwa vumbi tu, hakuna chochote. Leo nimekuja nashangaa, nasema ni hapa tena. Masista nawapigia salute. Mko vizuri sana. Sisters, I really thank you. Na Therese, congratulations. I really appreciate what you're doing. Makofi hayatoshi. Katika somo la kwanza mmesikia Paulo akisema kwamba anawaambia wale aliowaita waendelee kuwa wanyenyekevu, wenye upendo na uvumilivu. Hawa masista kweli ni wanyenyekevu na wavumilivu kweli. Kupata hayo yote ambayo mnayaona kule Dar es Salaam na hapa haikuwa rahisi hata kidogo. Wamekuja mara ngapi hapa? Dada yangu pale shahidi. Wanakuja nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, wanakaa hapa miezi, hakuna kitu kinafanyika. Mpaka mwisho basi wale wahusika wakachangamka, shukuru Mungu na serikali mwisho wa siku wakasaidia, mambo yakabadilika. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, nipende kuongea na nyinyi vijana. Nyinyi vijana mmebahatika kuja hapa kupita kwenye mikono ya hawa masista. Mtapata malezi mazuri, mtapata elimu nzuri, na system yao ni nzuri sana. Wanaunganisha vya kilimi huko na vya mikono, ambayo ndio Mr. Mkenda baadaye naye amekopikopi hapo, ameanza hiyo hiyo. Hapana kukopi, alikuwa anapangua ile inaendana tu kwa bahati. Naombeni sana vijana, na ninyi muwe na ukarimu. Ukarimu mnaofanyiwa na walimu na masista, na ninyi muonyeshe. Kwanza tabia yenu kwa kupendana na kusaidiana, la kwanza. La pili, kuwa watii. Kuwa watii, kufuata kile mnachoelekezwa. Tunataka mkitoka hapa muwe raia bora wa ufalme wa Mungu, kwa sababu mtakuwa watu mnaoishi maadili, na pia muwe raia bora wa taifa la Tanzania. Shule za kanisa tunakazana na mambo mawili. Kwanza, tabia yako, tabia nzuri. La kwanza hilo, sio elimu. Elimu ni namba 2 kwetu. Ukitoka hapa uwe raia mwenye tabia nzuri. Hatutaki watu wa ovyo ovyo, no way. Raia safi. Lakini la pili basi ndio inakuja elimu. Kwa hiyo naomba hayo mawili, mkitoka hapa muwe safi. Lakini mtakapokuwa mmemaliza shule mkawa huko mnafanya shughuli zenu au binafsi, sababu tunawatrain muweze kufanya mambo yenu binafsi bila kutegemea tegemea kuajiriwa, au umeajiriwa, yote sawa. Mkumbuke mahali hapa, sio mnapita alafu mnasahau jumla. No, utakapopata chochote kule kumbuka hapa. Na nisikia vijana, nyosha mkono juu, ahadi hiyo, ole wako.
Kupanga mambo, wana miguu, mipango, lakini hawana senti. Sasa kuna miamba ambayo inamwaga hii kipawa hii, eh? Na wenyewe mnawaona hapa. Makofi mengi kwa hawa. Dear brothers and sisters, dear donors, what the sisters are doing couldn't have been possible if you are not part of the project. You have been so helpful to them, and not the sisters, and not only to the boys, to all of us. Thank you very much. Asante sana. Naomba ndugu zangu wageni mlioko hapa, mapadri pamoja na majirani mliofika, niwaombe na ninyi mwe wakarimu kwa mahali hapa. Kama hawa wamekuwa wakarimu wakatoka huko walipo wakaja hapa, naomba na sisi majirani tuwe wakarimu hata zaidi. Na ukarimu wetu wa kwanza naomba ni usalama wa mahali hapa. Tunasikia mara nyingi shule ikaungua, wenyewe ikaungua. Naomba hiyo iwe mwiko. Mungu apitishe mbali na majirani, msiruhusu hilo. Tukifanya hayo, kila mmoja atakuwa ametimiza la kwake na Mwenyezi Mungu atabariki hilo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kwa maombezi ya mitume tumwombe Kristo Bwana na kanisa lake.
Kwa ajili ya Kanisa Takatifu Katoliki, uliwaweka mitume kuwa mashahidi wa ufufuko wako na kuwatuma duniani kote waitangaze habari hii ya furaha. Uwasaidie Baba Mtakatifu Francisco na maaskofu wote uliowachagua kuwa mahalifa wa mitume wako kuliongoza kanisa lako kwa busara na hekima. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa serikali, ili wawe na hekima na nguvu ya kuongoza watu katika njia ya amani na haki. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya waanzilishi wetu mstahiki Aloysius Schwartz, ili aweze kutambuliwa na kanisa na atangazwe miongoni mwa watakatifu mbinguni. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya masista wa Maria na kaka wa Kristo na wale wote wanaohudumia maskini, ili wawe na maazimio na bidii ya kutimiza utume wao na wawe chanzo kwa vijana wa kike na wa kiume katika wito wa Mungu. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya wafadhili na wale wote tunaoshirikiana katika kazi ngumu, Mwenyezi abariki ukarimu wao ili waweze kuendelea kushiriki na sisi katika safari hii ya kuwahudumia wahitaji. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya wanafunzi wote wanaosoma katika shule za masista wa Maria, ili wawe na afya njema ya kiroho na kimwili, ili waweze kumudu masomo yao vizuri. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya marehemu wote, hasa zaidi ya wafadhili wetu, ili wapokee tuzo mbinguni la uaminifu wao. E Bwana, twakuomba.
E Mungu uliye asili ya yote yaliyo mema, tunaomba usikize maombi tuliyotamka na maombi ya wote walioko hapa, na yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sali ndugu, ni sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na kwa
E Bwana, tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Mathayo, tunakutolea sala na dhabihu zetu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ulitazame kwa wema kanisa lako ulilolitunza katika imani kwa mahubiri ya mitume, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kuwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunaimba wimbo wa utaji wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kristo. Basi tunaomba watakaoshiriki ni Wakatoliki, tena wale waliojiandaa. Karibuni.
Nishike mkono Maria, uniongoze. Nishike mkono Mama Maria, uniongoze. Ninapokumbuka ninapata hofu, kwani vikwazo ni vingi katika njia. Ninapokumbuka ninapata hofu, kwani vikwazo ni vingi katika njia. Tupo safarini, e mama yetu, na hapa tulipo ni njia panda. Tusaidie tuone njia. Nishike mkono Maria, uniongoze. Nishike mkono Mama Maria, uniongoze. Nishike mkono Maria, uniongoze. Nishike mkono Mama Maria, uniongoze. Ninapokumbuka ninapata hofu, kwani vikwazo ni vingi katika njia. Ninapokumbuka ninapata hofu, kwani vikwazo ni vingi katika njia. Kutubu dhambi mama nikashindwa, kwa nini nipo ninahangaika? Nisaidie nitubu dhambi. Nishike mkono Maria, uniongoze. Nishike mkono Mama Maria, uniongoze. Nishike mkono Maria, uniongoze. Nishike mkono Mama Maria, uniongoze.
E Bwana, tumeshiriki furaha ya wokovu ambayo Mtakatifu Mathayo aliifurahia alipompokea Mwokozi nyumbani mwake kwa karamu. Utujalie tufanye wapya daima kwa chakula chake yeye ambaye hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate wokovu, anayeishi na kutawala milele na milele.
Askofu mkuu wa jimbo kwa ajili ya kutuongozea katika adhimisho la misa takatifu hii. Tumpigie makofi na vigelegele kwa wingi. Pia ameambatana na Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, naye tumpigie makofi kwa kuja huko. Basi ningependa kumkaribisha Baba Paroko wa parokia ya Chamwino Ikulu kwa ajili ya utambulisho wakiwasiliana na MC. Karibu sana baba.
Kristo. Basi na mimi nashukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu wetu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, balozi wa Baba Mtakatifu huko New Zealand, na wote tuliposhiriki. Nipende pia kumkaribisha sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu Adolf Mkenda, mbunge. Asante, karibu sana. Karibu sana Chamwino. Basi nichukue nafasi hii kuwatambulisha maaskofu, sina haja tena kuwatambulisha. Labda kwa ruhusa ya Baba Askofu Mkuu atamwalika.
Na paroko wa parokia na padri kutoka parokia ya Kibaigwa wa shirika la Wakapuchini. Karibu sana baba. Tupo na mapadri wa jimbo la Bangalore kule India wanaofanya kazi utume wao kule jimbo la Same. Lakini pia tupo na Padri Deogratias Moshi kutoka parokia ya Kibaigwa, Padri Chrisant Mganga kutoka parokia ya Chikopelo, naye ndiye mkuu wa idara ya elimu, naomba simame mfahamu. Tunaye Padri Abel Mwenda kutoka paroko parokia ya Nzali na ndio mkuu wa idara ya liturujia jimbo, naomba mfahamu. Tunaye Father Buberwa Korongo, headmaster wa St. Peter Claver. Tunaye Father George Crasta, paroko wa Kifaru na wenzake, wasimame wote kwa pamoja, wote kwa pamoja simameni. Can you stand up please? Okay. Tunao masista Ursula Sisters kutoka Vikonje. Can you stand up please? Tunaye diwani wa kata ya Kikombo Emmanuel Manyundo. Karibu sana Mheshimiwa diwani. Tunaye Regional Education Officer Gift Kiondo. Karibu sana, karibu sana. Tunaye Madam Donesta Byarugaba. Karibu sana. Tunaye Sister Theodora Faustini, member of Mothers of Sisters na Sister Maria Goretti. Hao ni members wa trustee wa shule. Tunaye Dr. Eve Maria Semakafu, naye wapo na mambo ya elimu. Tunaye Mr. and Mrs. Muya. Mr. and Mrs. Muya wako kule nyuma. Lakini karibuni sana. Tunaye Madam Serapia Mgembe, huyo ni mstaafu, alikuwa ofisi ya Rais, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa parokia ya Chamwino. Karibu sana. Pia tunaye Architect Gulaka Barnabas, hao ndio wametusaidia katika mambo ya ujenzi hapa. Tunaye Engineer S. Edison Dasma. Tunaye Madam Johanita Joram, School Mayor SMJT. Karibu sana. Tunaye pia Mr. Edwin Bagili, Acting Headmaster of Sisters of Mary. Karibu sana. Lakini pia tunao wageni wetu from different parts of the world, I hope. So may you please all stand up and greet us through extending up your hands. Karibu sana. Tunaye Superior General wa shirika la Sisters of Mary. Please, can you please stand up, the Superior General? No, the Superior General wetu. Karibu sana. Basi kwa ratiba niliyopewa ya kuwatambulisha wageni hapa ndio mwisho, na pia tunaye mwenyekiti wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia ya Chamwino, naomba nisiache kumtambulisha, tuko kwenye eneo lake yule kule, naomba msogee. Najua alikuwa amealikwa wengi, kama sijawatambulisha kutoka wilaya, manispaa, naomba basi tunatambua uwepo wenu, karibuni sana nyote.
Asante sana Baba Paroko kwa utambulisho huo. Tunaomba pia kutambua uwepo wa Jaji Nyoso na familia yake. Karibu sana.
Walinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Maisha yangu mimi Bwana ni miujiza tosha. Maisha yangu mimi Bwana ni miujiza tosha. Nikigeuka nyuma yangu natazama na mbele yangu, Bwana, wako wengi wanaostahili zaidi yangu. Maisha yangu mimi Bwana ni miujiza tosha. Maisha